Faida ya ufunguzi wa African Football League nchini Tanzania, je, inaweza kusaidiaje soka la Tanzania kulitangaza kimataifa na wananchi watanufaika vipi na ufunguzi wa michuano hiyo? Tanzania inaenda kujitangaza ulimwenguni kuwa wao wana miundombinu bora na rafiki katika michezo na miundombinu ya uwezeshi ya kumudu kuanzisha na kusimamia matukio makubwa ya kimichezo barani Afrika na pengine kidunia. Miundombinu hiyo ni viwanja, hoteli, usafiri na hali ya usalama wa afya na amani na utulivu nchini, miongoni mwa vitu muhimu katika kuandaa matukio makubwa ya kimichezo, na hapa Tanzania tumejipambanua kwa kiasi kikubwa. Faida kubwa nyingine ni kuwa baada ya michuano hiyo Tanzania itakuwa imejiweka salama katika uwekezaji na makampuni mengi na taasisi zinaenda kuvutiwa kuja kuwekeza nchini Tanzania kibiashara na kiuwekezaji. Kama mpango wa serikali na shirikisho la soka nchini Tanzania utakwenda kwa haraka, basi miaka 5 au 10 ijayo Tanzania inaenda kuwa sehemu ya matukio makubwa ya michezo barani Afrika. Hapo ni kwa upande wa taifa litanufaikaje na ufunguzi wa michuano hiyo. Lakini tukirejea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni miongoni mwa washiriki wakubwa katika michuano hiyo, wao wanakwenda kunufaika katika maeneo tofauti tofauti. Wazo na lengo la Simba linaenda kukamilika kwa kuwa klabu kubwa barani Afrika kwa kushiriki mashindano makubwa na vilabu vikubwa barani Afrika, kwa mfano Al Ahly, TP Mazembe, Esperance de Tunis pamoja na Wydad Casablanca. Huu unaweza ukawa ni mpango mkakati wa Simba Sports Club kujiimarisha katika uwanda mpana wa soka la Afrika kwa kupewa nafasi ya ufunguzi wa michuano hiyo, hasa katika mechi kubwa itakayozikutanisha Simba dhidi ya Al Ahly katika mchezo na sherehe za ufunguzi wa michuano hiyo utakaoifanya Simba ionekane na kusikika kwa bara la Afrika na kutazamika kwa ukubwa duniani kwa ujumla, hali itakayofanya Simba ionekane kimataifa. Kujulikana na kuonekana kwa Simba katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League unakwenda kuongeza thamani ya nembo yao kibiashara. Hivyo kwa miaka ya hivi karibuni Simba inaenda kuwa nembo bora kati ya nembo 10 zenye thamani kubwa barani Afrika. Katika kitengo cha biashara na masoko cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakuwa makini kwenye kuuza chapa ya Simba, hivyo kuifanya Simba kuanzisha jezi zao, TV rights na radio rights na social platform zao kuwanufaisha kwa ukubwa zaidi. Lakini baada ya hapo African Football League kwa Tanzania inaenda kuondoa giza kwa wachezaji wetu wa Kitanzania kuuzwa nje ya nchi, kwa sababu dunia ya mpira itakuwa imejua taifa la Tanzania na aina ya wachezaji wake wanaosakata kabumbu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Mawengi TV. Leo tulikuwa tunaangazia faida kubwa za ufunguzi wa michuano mikubwa na mipya barani Afrika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa, na michuano hii ikitarajiwa kushuhudiwa na viongozi wakubwa wa kidunia katika uwanda wa soka akiwemo rais wa shirikisho la vyama vya soka duniani FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Patrice Motsepe, ambao wataambatana na maafisa wa mashirikisho na vyama vya soka mbalimbali barani Afrika na barani Ulaya. Mimi ni Benedicto Misana na hii ni Mawengi TV. Subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri na kuchukua nafasi kubwa ulimwenguni.